Okay. Bwana, mambo vipi Tanzania? Hii ni DMS TV Online. Kama kawaida yetu huwa tunakuletea vitu tofauti tofauti, udambu udambu, hapa ndo mahali pake. Na leo tutakuwa na mgeni, lakini kwanza nikukumbushe kuendelea kusubscribe channel yetu ya DMS TV Online, lakini pia gusa kengele pale upate notification na utakuwa unapata interview zetu ambazo zinaendelea za mastaa, lakini vile vile kuna gospel, kuna michezo na vitu vingine vingi kweli kweli. Nikukaribishe sana, tuende sambamba hadi tamati. Kwa siku ya leo nilikujuza hapo awali kwamba tuna mgeni na ni mtu maarufu sana, alishawahi kutamba, ila mimi natamani sana yeye aweze kujitambulisha, atuambie anaitwa nani na ameshafanya yapi katika jamii ambayo inatuzunguka kwa sasa. Karibu sana.
Asante David.
Mambo vipi?
Poa kabisa, niko freshi.
Uko okay? Pilika pilika vipi kwanza na Dar es Salaam hapa?
Pilika pilika za Dar es Salaam ni nzuri sana kama unavyotuona.
Oh. Foleni foleni nini? Maana leo katikati ya wiki.
Foleni ni nyingi, lakini nadhani ni kutokana na hali ya hewa, mvua zinasababisha.
Na sasa hivi una drive, kwa hiyo hata foleni haikusumbui sana, au sio?
Ndiyo, asante.
Karibu sana. Ya, mtazamaji wa DMS TV Online amefurahi kwanza bila shaka kukuona. Wewe ni mrembo by the way, lakini anatamani kufahamu majina yako na ulikozaliwa, ulikotoka, unajua inakuwa vizuri zaidi.
Mm. Okay, kwa majina kamili naitwa Aneth John Mwakaguo, ni mzaliwa wa mwisho kwenye familia ya Bidoros. Ninatokea Mwanza, sehemu moja inaitwa Magu.
Magu, Sato na Sangara huko.
Ndiyo, Sato na Sangala ndo kwenyewe. Pia ni mhitimu wa bachelor kutoka chuo cha CBE campus ya Dar es Salaam, na kwa sasa hivi ni mama wa watoto wawili na ni mke halali wa mtu.
Ndio. Oh, hongera sana.
Asante.
Watu wawili wa kiume na wa kike au wote wa kike wa kiume wote?
Nina chali mmoja na chali kama wewe na mrembo mmoja anaitwa Clarissa kabisa.
Ni chali kama mimi yani. Nzuri. Hiyo ni hatari.
Ndio.
Okay. Hebu tuambie wewe, umetoka Mwanza tu Dar es Salaam. Kitu gani kilikutoa Mwanza pale mjini hapa?
Ni miaka mingi iliyopita, lakini kikubwa ilikuwa ni kwa ajili ya mzazi vile anapokuwa na shifti kwenda pale, na ndio ilionifanya labda kwa aina moja au nyingine nikazunguka kuifahamu Tanzania na nchi za jirani. Ni kwa ajili ya mzazi, masuala ya kikazi na kuama, basi anaama na package nzima ya familia yake.
Alikuwa anakupendelea sana wewe nini?
Mimi ni mtoto wa bibi.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi na bibi.
Ndio.
Oh yeah. Kwa hiyo wazazi, baba ndo alikuwa huku mjini au mother ndo alikuwa huku?
Mama ndio alikuwa yuko huko mjini.
Kwa hiyo ilikuwa shift, mnatoka kule unakuja huku na ndo kasomea huku Dar es Salaam.
Ndio. Nimesomea Mwanza, shule moja inaitwa Nyakato Primary School.
Yo, nyakati.
Nikaenda kuna sehemu inaitwa Kericho, nimesoma pia Nairobi.
Ndio. Ndio.
Nikaja nikamalizia sehemu moja wanaita Buguruni.
Dar es Salaam.
Nimesoma, watu wanaojua mitaa ya Ilala vizuri, ukimuuliza Buguruni Primary School iko wapi, atakuonyesha. Nikatoka pale nikaenda kuna sehemu wanaita Tegeta. Pale ndo niliposomea level zangu zote kuanzia ordinary mpaka advanced.
Oh yeah.
Nikamaliza pale nikaenda kuna sehemu wanaita kwa ajili ya mambo ya graphic na mambo ya IT, nafahamu pia hayo na certificate yake. Nilisoma sehemu inaitwa Mlimani University of Computing Center ambayo wako Mlimani pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilisoma pale. Baada ya pale nikaamua kujiunga kwa ajili ya kujiendeleza zaidi CBE, ambapo pia nilimaliza kuanzia diploma mpaka bachelor.
Kericho Nairobi. Huko ulienda kusomea level gani?
Huko ilikuwa ni elimu ya msingi, lakini baada ya mzazi kuhama ikatokea kwamba elimu zetu za huku Tanzania na kule zinatofautiana.
Oh.
Kwa hiyo lazima ukirudi huku ukitaka kuendelea kuna level fulani uwe certified na bodi inayohusika. Kwa hiyo tukaona kidogo kutakuwa na ugumu. Kwa hiyo nikaamua kuhama bado mapema nikarudi huko ili niendelee vizuri.
Kwa hiyo baba yako ndo alikuwa Nairobi.
Ndio.
Baada ya hapo aliporudi tena Dar es Salaam, na wewe ikabidi uhamishe tena makazi.
Ndio.
Ukaanza elimu yako ukamaliza.
Ndio.
Na kitu kama hivyo. Hongera sana.
Asante.
Oh, Kikenya kule ulikuwa unakipiga vizuri. Ulikaa muda gani kwanza?
Nilikaa kama miaka 2, hapana, sijui sana. Najua Kiluo kidogo tu, lakini pia nisingependa kukiongea.
50 bob, inaitwa 50 bob, yani kutoka pale Machakos kwenda Nairobi unasikia wale wapiga debe wale wa matatu.
Ndio, matatu ya kabisa.
50 bob, 50 bob, wanaongea vizuri sana wa Kenya.
Wanavutia, ukizisikia lugha zao zinapendeza kabisa.
Sana. Oh yeah. Okay, sawa bana, umesomea vitu vingi na unasema una faculty nyingi ambazo umezitaja pia umemaliza CBE.
Mm.
Kwa hiyo professional kabisa yani ulichosomea ni nini?
Ndio.
Mimi ni meneja utawala.
Ambacho unafanyia kazi mpaka sasa? Meneja utawala?
Meneja utawala, na baada ya hapo pia niliwahi kushiriki shindano la urembo nikianzia kwenye ngazi ya Miss Tabata mwaka 2008, nikawa kwamba zile sifa tulizoziona akiwa kwenye swimming costume, ile IQ tuliyoiona ya kujibu maswali, maana unawezekana pia ukawa mrembo lakini si mjanja, ule mvuto wa kawaida ukawa umekosa, unaulizwa hivi unajibu hivi, unakuta mwisho wa siku wewe mwenyewe unakindana na kile ambacho unakifanya.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa kidogo kwenye urembo unafundishwa hata aibu ile kuitoa kidogo, uipunguze, ujijengee confidence mbele za watu.
Okay.
Unaweza ukasimama ukapewa jukwaa uhubiri pale na ukahubiri.
Mm. Mm. Uteme cheche. Okay, ngeli inahusika sana kwenye umisi yani. Ngeli. Unajua English inatumika sana na vitu kama hivyo. Na wewe kipindi hicho ndo kwanza ulikuwa O level, ndo umemaliza maliza O level na vitu kama hivyo. Kingenge kilikuwepo uko tena. Eh?
Bahati nzuri niliuliza, nashukuru sana nilibahatika kuuliza kwa maanko. Maanko alikuwa anakuja kamati ya Miss Tanzania. Nikauliza, jamani, lugha zinazotumika ni zipi? Kiingereza, Kiswahili? Wakasema kwamba kinachotumika ni Kiswahili, lakini noted kwamba unapoongea Kiingereza ina maana kunakuwa hiyo ni sifa ziada, kwa maana kwamba maanko hautakuwa wakati mgumu hata mtakapoitwa, labda umeshinda kwenye hatua fulani, umefika, kuna vitu fulani, kwa sababu tukumbuke kwamba haya mashindano hayahusishi. Hapa Tanzania kuna watu mbalimbali, kuna Wahindi ambao ni ndugu zetu ambao wamezaliwa hapa.
Oh yeah. Mm.
Kwa hiyo Muhindi ukaenda ukamlazimisha ongee sana Kiswahili kama ambavyo wewe unaongea ni shida.
Okay, okay. Mm.
Na pia kuna Waswahili ambao labda wengine wamekulia nje, lakini mwisho wa siku ni Mtanzania.
Oh yeah, yeah.
Katika Miss Tanzania pia kuna UK, waga Miss Tanzania UK anatoka anakuja kushiriki kwenye kambi ya Miss Tanzania. Kwa hiyo vitu vyote huwa anavizingatia. Kiswahili au Kizungu, lugha zote zinaweza zikaongeleka, lakini Kiingereza pia ni kizuri kwa maana kwamba kitakupa moja ya jinsi ya kuinteract na wenzio. Na bahati nzuri kama nilivyokuambia, mimi nimezunguka zunguka.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo kufika Kenya kidogo na yenyewe ilinisaidia kujua lugha, kutema mayai.
Kenya tena.
Kwa hiyo nilikuwa najifanya mpole, sijui, lakini mwisho wa siku waliopata bahati waliona mambo yalivyoenda mbele kabisa.
Ungenge ulimwagwa. Hatari. Okay, da ulipata zawadi gani aisee? Ulikuwa mshindi wa Mr. Tabata hiyo. Na ilikuwa ni mwaka gani kwanza?
Ilikuwa ndio, ilikuwa ni 2008 kwenye Miss Tabata nilipata DSTV.
Unakumbuka? Kipindi hicho DSTV vipi ndio ukiipata hiyo?
Nilipata DSTV, nikapata udhamini wa kusoma masuala ya kompyuta. Kuna chuo kiko Sinza, kilikuwa one of the sponsor ambao walinipa hiyo nafasi, alafu nikapata na shilingi 400,000 ambayo ni keshi ya kwanza kuishika. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani nilivyokuwa nina furaha kukamata mkwanja, lakini ilikuwa ni pesa nyingi sana, lakini naweza kusema niliitumia vizuri, kwa sababu mimi mbali ya kwamba nilishiriki, lakini nilishiriki kwa malengo.
By that time 400,000 vipi? Oh yeah.
Sikushiriki tu ili mradi kama nishiriki, nilikuwa na vitu ambavyo nilikuwa navitamani kuvifanya.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoipata ile pesa yangu, nilienda kuifanyia jambo fulani kuhusiana na masuala ya nyumbani ambacho nilikuwa nina dream kumpa mamangu furaha. Kwa hiyo ile pesa ndio nilienda kufanya kile kitu.
Ulifanyaje? Ulifanya nini mama yako alisema?
Alikuwa anatamani, alikuwa ameshajenga nyumba na baba, lakini kuna vitu alikuwa anatamani kuvifanya, kuimodify ile nyumba yake.
Oh yeah, yes.
Kwa hiyo nikaona ni wakati na mimi wa kumuonyesha kwamba mimi hakukosea kunizaa haki. Ukiangalia mimi ni msichana pekee kwa mama, hajabahatika kupata mtoto mwingine wa kike.
Ah. Oh.
Kwa hiyo nikasema ngoja nikipata nikishinda nitaenda kufanya hiki kitu. Kwa hiyo ile hela nilipoipata nilienda kumodify kitu fulani cha nyumbani ambacho mpaka leo mama akipita au watu wengine wakija utamsikia hiki alifanya mwanangu ANETH.
Kwa nyumba iliboreshwa, mambo kama mazuri kabisa.
Kabisa.
Hela yako yote uliweka kwenye nyumba ya maza kumodify au ni kwamba kiasi fulani ukabaki nacho?
Ndio. Mama kama mama aliweza naye kupata japo hata ya soda alipata.
Hongera sana, futa jasho.
Yaani hata.